Lakini kuna muda ukiwa umezoea sana kuvaa kiatu bila socks, na siku ukapata bahati ya kwenda kununua socks, utaona nini? Utofauti. Kuna watu wanaamini mpira dakika 90 tu, na hii ndio sababu ambayo sisi imetuchelewesha kwenye maendeleo. Lakini kwenye football kuna vitu viwili, kuna mpira kwenye dakika 90 na kuna maendeleo nje ya nini? Nje ya pitch. Sisi tunachokifurahia kwa hatua ambazo tulizopiga nje ya nini? Nje ya pitch. Sasa wao wenzetu kama hawataki hilo, kwa nini juzi walifurahia wanakwenda kutengeneza uwanja? Kwa nini? Ila wao wakifurahia uwanja ambao uko kwenye laptop mpaka sasa hivi. Jana nilikuwa nimefanya research yangu ya mwisho, ule uwanja waliozungumza una ramani 7, mpaka leo uwanja hujakamilika. Sasa sisi tunafurahia basi kitu ambacho kinachoonekana. Wao kwa nini wanafurahia uwanja aliyakuwa haupo?
Kwa Yanga wanafurahia uwanja ambao haupo.
Upo wewe, jirani zako umezaliwa pale, upo. Na ndio maana na wewe wakakumenyamenya, na wewe kwa wale wale uto. Kwa hiyo sisi tunachokifurahia cha kwanza kuona namna ambavyo wadhamini wetu wamekuwa weredi, vile vitu ambavyo wanavyoviahidi wanakwenda kuvitimiliza.
Lakini kwani huko alivyoahidiwa hajatimiza?
Kwa sababu swala la basi Simba wa kwanza jana, hatukuanza juzi. Nendeni mkawaambie kinachotufurahisha sisi, management inaingia mikataba na watu ambao weredi, zile ahadi ambazo wanazoziweka wanakwenda kufanyaje? Kutimiliza. Lakini Simba tumemiliki mabasi zamani. Simba ndio timu ya kwanza nchi kumiliki basi.
Eh? Mwaka gani?
Kwa hiyo unapokwenda waambieni wao wafurahii basi, lakini hata basi tuna haki ya kufurahia kwa sababu ni basi la kisasa. Umeona mimi ngoma ninayopiga hii? Hii Nike umeiona vizuri?
Balance.
Hii New Balance umeona vizuri? Sasa napiga New Balance hii ya kisasa, mimi nitakosa kujidai mjini.
Kisugu, hapo umezungumza
Hii nachukua kwa David Sportswear Kariakoo hapo. Mwamba mmoja hana baya.
Kisugu, umezungumza hapo wa viongozi wa Simba, management ya Simba imesimamia matekelezo kutoka kwa wadhamini ambao wanaingia nao mikataba. Umezungumza issue ya Young Africans. Wao rais wao alivyoahidi ndani ya miaka 4, wanasema asilimia 99.9 amevitimiza, ikiwa imebaki asilimia chache ambayo Hersi bado hajatimiza, ambayo ni issue ya uwanja, lakini vilivyobaki vyote alivyoahidi ametimiza. Una nini la kuzungumzia kwenye hilo?
Mwenye macho ambiwi tazama, na mwenye masikio ambiwi sikia, na mwenye miguu ambiwi tembea, atatumia akili yake. Kama kweli unachozungumza president wao aliyowaahidi asilimia 99 ameyatimiza, nendeni mkawapongeze. Lakini mimi kwetu Mkugilo shehe, ukifika Mwalusembe unakata kushoto, kijiji cha kwanza unakuta mahindi. Ukitoka mahindi unakwenda kijiji cha pili kinaitwa Kiwambo. Ukitoka Kiwambo unaingia kwenye kitongoji chetu sisi cha Mkugilo. Mimi baba yangu Omar bin Nasoro mwenyekiti wa kijiji, lakini ukifika pale usiulize kwa mwenyekiti wa kijiji pale, hapana. Wewe mulika macho yako tu, angalia barabarani, ukiona nyumba imeandikwa maandishi manene mapana ambayo mtu anayeona ameandikwa mjinga uamini kila neno, basi ujue ndio nyumbani kwetu. Mjinga anaamini kila. Wewe nithibitishie kwa utaalamu wako na uzoefu, ona kajangwani kuliko mimi. Yale yaliyoahidiwa asilimia 99 yamekamilika. Wewe
Yes, ndio na okay sawa na sio nakujibu Kisugu.
ngoja. Yamekamilika?
Yes, amekamilika.
Moja.
Yanga kuwa bingwa.
Bingwa sala Yanga kawaida, so ahadi. Ngoja ngoja ngoja.
Aliahidi yeye
Ngoja. Kabla yeye hajaahidi Yanga hajakuwa bingwa.
amekuwa bingwa.
Piga X, lete la pili.
Kuifanya Yanga kuwa klabu miongoni mwa klabu bora barani Afrika
Moja katika klabu ambazo hazina mfumo wa mwendelezo wa uongozi duniani, Dar es Salaam Young Africans. Na kama zipo, wewe mwandishi niambie Yanga inaendeshwa kwenye mfumo upi?
wa kisasa wa kampuni.
Upi? Che, utaenda jela.
Kwa maana gani?
Thibitisha Yanga kuna barua moja wameshawahi kuandika kupeleka kwenye taasisi yote ya nchi hii ya kuwajulisha kwamba timu yetu inaendeshwa kikampuni. Thibitisha hilo. Alafu nikupeleke BRELA. Thibitisha hilo. Nikupeleke NIDA. Thibitisha. Thibitisha. Nina ushahidi huu ninaozungumza, yote atoke hewani. Hakuna barua yoyote nchi iliyokwenda kwenye taasisi yote, iwe taasisi ya umma, iwe taasisi ya mtu binafsi, inayothibitisha kwamba Yanga inaendeshwa kwa mfumo haupo.
Yanga inaendeshwa kwa mfumo gani?
Kibepari na kifalme.
Kwa maana gani?
Kibepari na kifalme. Kibepari na kifalme. Mwamba mmoja tu akisema lala, watu wanalala. Amka watu. Na ukitaka kuamini hili leo, ahadi zinazowekwa kama zikutimilizwa, nani anaweza kusimama mbele ya watu ya kusema na kwenda kuchukua hukumu kwa sababu tulichoahidiwa hatutimiliza? Nani anaweza kusema
Kama kipi ambacho hakijatimilizwa?
Kesho? Twende kwenye tafsiri ya kawaida, maana mimi Mzaramo sijasoma. Mtu akikwambia kesho, maana yake nini?
Wakati ujao.
Kwa mtu aliyesema leo, wakati ujao unakuja lini?
Kesho.
Wewe ulikuwepo kupitia Jembe. Kesho ilizungumza, imetimia?
Yes. Imetimia.
Greda zipo pale.
Sasa ujenzi
Ngoja, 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 ngoja.
Field.
Kama uanze field, kwa nini ulitamka neno kesho? Kwa nini usiseme tutatengeneza uwanja muda sio mrefu, kuna process tunamalizia, zitakapokwenda kukamilika ujenzi wetu tunafanyaje? Neno kesho. Tulia wewe. Mimi nimekwenda shule, wewe hujaenda. Wewe umekwenda isipokuwa labda hujaelewa. Na ndio maana sasa hivi ukiwauliza wanasema process, process, process. Why process?
Kisugu, naamini engineer hawezi kujenga uwanja kwenye utawala wake.
Nyakati zitaongea. 4 jumlisha 4 ngapi? Kabla 4 za pili hazijakamilika, 4 za kwanza. Kama unashindwa miaka 4, unatarajia nini?
Muda mwingine ili ukamilishe.
Kwa hiyo tusubiri tena?
Inawezekana.
Basi vuteni subira. Kwa hiyo kuna muda mjinga anaamini kila neno, na mjinga anaamini kila neno. Kuna sababu mbili za mjinga kufanyaje? Kuamini. Cha kwanza, mjinga anaamini kwa sababu aliyesema inawezekana anampenda kweli, kila neno akiuzungumza anafanyaje? Anakubali. Lakini pili, ujinga mwingine, mjinga anapatikana kwa sababu moja tu, uelewa wake umekuwa mdogo. Che, uwanja tunajenga sisi
Simba Sports.
Yes. Wewe Ali unajua. Sema Kisugu muongo sijui. Wewe sema.
Sijui mimi chochote.
Acha mambo yako wewe Ali wewe.
Mbona Simba hatujaona mipango?
Bilioni 30 zinawekezwa katika kuja kutengeneza uwanja wa nani? Wa Simba. Na hapa mimi Muislamu, wallahi wabillahi watallahi, zimewekwa zaidi ya bilioni 30 kwenda kutengeneza uwanja nini? Wa Simba. Lakini leo management ya Simba haiwezi kuja kutamka kesho tunaanza, hali ya kuwa anajua kuna process zifanyeje, zifuatwe. Ukiwaona viongozi wa Simba wanakuja kusimama hadharani, wanawaita ninyi waandishi wa habari, basi ujue kuna process zimekamilika, kesho ujenzi unafanyaje? Mohamed Dewji almaarufu Mo, wewe unajua.
Najuaje?
Na niwaambie watazamaji, moja katika waandishi wa nafsi huyu Ali Mzuri. Ali Mzuri ninachozungumza mimi anajua, na document ya Ali Mzuri copy unazo, kataa. Za Mohamed aliowekeza zaidi ya bilioni 30, kataa. Mimi nitoe ushahidi mbele za watu nikumbue. Semeni ole wao waandishi wa habari na Mafarisayo. Ali ameingia kwenye huo mtego. Kwa hiyo Ali, wewe unajua watu wa kwanza watakaojenga uwanja nchini sisi Simba Sports.
Huo mtego Hata kwa bahati mbaya au kwa makusudi.
Na sisi tunafanya si kwa bahati mbaya. Ndio klabu ya kwanza ya wanachama Afrika Mashariki na Kati kumiliki uwanja wa mazoezi. Kataa hilo.
Yaani vipi?
Ndio klabu ya kwanza Afrika Mashariki na Kati ya wanachama. Kuna mtego hapo nimeweka, kuna sehemu nataka kuuliza swali, nimekufyatua moja kwa moja. Ya wanachama Afrika Mashariki kumiliki uwanja wa mazoezi ni sisi. Kataa. Toa mfano wa timu nyingine nikupe ofa shilingi 10,000.
Yanga Afrika.
Bosi wangu Shaiza pale yupo.
Yanga Afrika.
Wanao?
Walikuwa nao.
Walikuwa. Practice nyakati gani?
Zilizopita.
Mimi na wewe tunazungumza nyakati gani?
Sijajua unazungumza
Mimi na wewe tunazungumza nyakati gani?
Sijajua wewe unamaanisha kwenye
Mimi na wewe tunazungumza nyakati gani?
Zilizopita.
Mimi na wewe tunazungumza nyakati zilizopita. Hawa, huyu Ali mimi namjua. Huyu kazaliwa mita 27 kutoka pale Yanga nyumbani kwao, ndio alikoishi. Itikadi na desturi yake Ali Mzuri mimi naijua, ni mdogo wangu. Hataki kusema kweli, lakini mmoja katika waandishi bora na wachimbaji wanajua taarifa nyingi Ali Mzuri. Hataki kuzisema sasa hivi.
Sikusikiza sasa. Kwa namna ambavyo unaona namna watani wako wanavyoendesha klabu yao, Lakini pia mara ya mwisho ulifanya interview wewe ukihoji kuhusiana na kadi za wanachama. Hatujaona upande wa klabu ya Simba kuzungumza chochote, kimya kimeendelea kutawala. Bado unaendelea kuwauliza mwenyekiti Murtaza Ali Mangungu kuhusiana na kadi za wanachama ambazo hata yeye pia aliwaongopeeni nyinyi, manake alisema kadi zitatoka mwezi wa 3 hazikutoka, akasema mwezi wa 6, mwezi wa 5 hazikutoka. Ukauliza ukahoji, umeshapata majibu ama nini kinachoendelea?
Yes, majibu nimepata. Muda sio mrefu waandishi mtaitwa, viongozi wa Simba watakuja kulaunch kadi za Simba.
So uongo tena.
Wamenituma kwenda kulizungumza na nimelizungumza. Niwapongeze viongozi wa Simba wasikivu, baadhi yao binafsi walinielewesha na kuniambia Kisugu kuna mchakato 1 2 3, lakini target yetu kwanza ubingwa, tunamaliza hili, tutakuja kulaunch nini. Kwa hiyo muda sio mrefu kila mwana Simba mwenye hamu na kutaka kuwa na mwanachama wa Simba atakuwa. Kwa hiyo hali liko vizuri, liko sawa sawa, majibu yamepatikana muda si mrefu. Na ndio maana nikasema mapema, taasisi inashughulika na mambo mengi, lakini kuna jambo moja la msingi linakuwa kubwa zaidi kuliko mambo mengine. Cha kwanza, tuna focus kwenye mechi zetu za ubingwa zilizobaki, ng'adu kwa ng'adu, mguu kwa mguu, mpaka kieleweke.
Wananchi wanalalamika, wanasema apewe Okello tuzo yake ya mwezi wa 5, good performance kwenye mwezi wa 5. Wanajiuliza vipi, mbona wanaogawa hizo tuzo wamekaa kimya wakati Starboy Allan Okello anastahili ama ana deserve kuwa mchezaji bora wa mwezi wa 5. Lakini pia wengine wameenda mbali, wamesema MVP msimu huu ni Starboy Allan Okello. Kwako unazungumziaje?
Swali zuri, lakini nenda kaulize wenye mamlaka ndio kutoa tunzo. Siwezi kuwajibia hilo.
Maoni yako sasa kwenye opinion yako kwenye Starboy.
Siwezi. Kama wewe ungetaka kuuliza hilo, ungeuliza kuna tunzo za ligi ya mwaka jana imeisha, watu hawajafanyaje? Hawajapata. Unajua nyinyi mnapokuja kunioji mimi, wekeni mambo yenu sawa sawa, mentality zenu ziwe vizuri. Kwa hiyo kama lengo lako ni hilo, siwezi kulizungumzia hili, nenda kaulize wahusika. Lakini kama unazungumzia tunzo, tuziulize kwanza za ligi ya mwaka jana, alafu tuje za mwaka huu.
Mwaka jana zikufanyika, msimu huu
Umehoji? Sasa tunakutuma wewe mwandishi, tunakupa homework. Katuulizie kwa nini kabla sisi hatujajibu hizi za Okello. Utakapokuja haya na majibu, ndio tutakuja kujibu majibu ya nani? Ya Okello.
Lakini unaamini Okello ana deserve kuwa MVP?
Lakini Alizevu. Na hili swali ndio kamuuliza Ali Shabani Kamwe. Kashalijibu. Waandishi nyinyi mnataka kumgombanisha Kamwe aonekane mnafiki. Ali ameshazungumza katika vyombo vyenu vya habari.